Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Islam, tukiendelea tena katika darasa zetu ambazo zinahusiana na sira za watu wema, Al-Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala, baada ya kutafuta ilmu na ikawa anaihangaikia ilmu hiyo kwa himma kubwa na kwa juhudi kubwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala akampa ilmu kubwa na ikawa ni tegemeo kwa watu wa Basra katika zama hizo, na ikawa watu wengi wanamhitajia katika ilmu yake, kiasi ambacho ilikuwa wale watu ambao waliomzunguka katika wanafunzi wake na katika wale wenzake waliosoma naye, basi walikuwa wanahisi kwamba huyu ndiye wa kumtegemea katika masala ya fatwa. Mpaka inasemwa kwamba kana la yufta fil majlis wa Abu Ubaida hadirun fihi, yani katika majlis watu hawawezi kutoa fatwa ikiwa Abu Ubaida kahudhuria katika majlisi hiyo. Mmoja katika wenzake ambao alisoma nao anaitwa Abu Nuh Saleh ad-Dahan rahimahullahu ta'ala, anasema kwamba anawaambia wenzake, musiniulize masala yoyote atakapokuwa Abu Ubaida kahudhuria katika majlis. Na wanataja pia katika vitabu moja katika mauqifu za kuonyesha kwamba Imamu Abu Ubaida alikuwa na ilmu kubwa. Mara moja wanasema kwamba alitoka yeye Imamu Abu Ubaida na wanafunzi wake na wenzake wakaenda Maka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada za hija na umra. Walipofika kule, ikawa maana yake kila wakati wanakaa katika majlisi zao kwa ajili ya kujadiliana katika mambo ya ilmu. Mara moja mmoja katika wanafunzi wake anaitwa Abu Ayyub Wail ibn Ayyub al-Hadrami akaleta masala, akauliza ikiwa mfano kuna mtu iktara dabbatan, kakodi mnyama kwa ajili ya kumpanda katika masafa fulani, na ikawa kakubaliana na mtu yule ambaye anamiliki yule mnyama kwa masafa yale, lakini yeye badala ya kumpanda katika masafa yale akavuka masafa, akenda manake zaidi ya yale masafa ambayo alikubaliana na yule anayemiliki yule mnyama. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya kuvuka yale masafa, yule mnyama akafikwa na matatizo yakapelekea kufa yule mnyama. Sasa masala yanakuja hapa, nini hukumu ya mtu huyu atakapokwenda kumlipa yule ambaye anamiliki yule mnyama? Je, atamlipa ile kodi tu au atalipa na ile fidia ya kusababisha yule mnyama kufa? Kwa hiyo wale ambao waliokuwepo katika ile majlis wote wakasema kwamba anatakiwa alipe fidia tu, lakini hatakiwi kulipa ule ujira wa ile kodi ambayo alikuwa akakubaliana na yule mtu. Isipokuwa al-Imamu Abu Ubaida, yeye alikuwa hayupo katika ile majlis. Aliporudi wale watu wote wakasema, muulizeni shekhe kuhusiana na masala haya. Basi al-Imamu Abu Ubaida akasema anatakiwa alayhi dhamanu wal ujratu ma'an, anatakiwa atoe fidia, lakini pia anatakiwa atoe ujira wa ile kodi ya yule mnyama. Kwa hiyo wote wale wanafunzi wakakubaliana na kauli ile Imamu Abu Ubaida. Imamu Abu Ubaida kana lahu ilmun ghazir, alikuwa na ilmu nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungua katika ufahamu, alimfungua katika hifdhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamjalia kwamba ni tegemeo kwa watu ambao wanaishi katika mji wa Basra katika zama zile, bal zilikuwa zinamjia rasail, barua mbalimbali katika kuulizwa masuala kutoka katika sehemu na maeneo tofauti. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala pia alimpamba kwa elimu na alimpamba kwa tabia njema, na alimpa sifa nyingi sana ambazo inapasa kwamba watu wafanye kama ni dira ya kumuiga yeye katika sifa hizo, kwa sababu yeye ni mmoja katika warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpamba kwa tabia njema. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye mwenye unyenyekevu mkubwa sana. Kana lahu tawadhu'un jam, alikuwa na unyenyekevu mkubwa. Kwa maana kwamba hakuwa ni mtu ambaye mwenye kibri, hakujiona kwamba yeye ana elimu kubwa kuliko wengine, hakuona kwamba labda watu wanamtegemea, wanamhitajia, kwa hiyo aanze kujiona na kujikweza kwa watu, bali alikuwa ni mtu mnyenyekevu. Mpaka wanaeleza kwamba wakati alipokuwa akijibu yale maswala ambayo yanayomjia, Alikuwa mwisho anaonyesha, anadhihirisha ule unyenyekevu wake. Fakana yaqul, alikuwa akisema anapojibu risala, in kana sawaban famin Allah, ikiwa jambo hili ni haki basi inatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana khata'an faminni wa min ash-shaytan, ama ikiwa ni makosa, nimekosea sehemu yoyote katika jawabu hili, basi inatokana na mimi na inatokana na shaitani. Wa astaghfirullah mimma lam yakun ridha, na ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa kile ambacho hatoridhika nacho katika jawabu hili. Lakini pia Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala alikuwa ni mtu mzuri sana katika kutekeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa na uchungu katika dini, na alikuwa ni mwepesi katika kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha yale makatazo yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyakataza. Mara moja wanasema kwamba Imamu Abu Ubaida alialikwa katika walima. Katika walima maana yake katika chakula cha harusi, ahudhurie katika mji wa Basra. Lakini alipokwenda katika sehemu ile akakuta watu wanapumbazika na kucheza ngoma. Kwa hiyo akaona pale kuna munkar, kuna uovu unafanywa. Kwa hivyo akajikinga kutokana na uovu ule, akaondoka na wala hakuhudhuria katika walima ule. Na pia katika mawaqif ambazo zinatajwa kwa Imamu Abu Ubaida, namna alivyokuwa ni mtu mutamassik bisunna, ni mwenye kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa mara moja ametoka katika kushindikiza jeneza la mmoja katika watu wa Basra kafariki. Kwa hiyo wakati alipokuwa anatembea kwenda kushindikiza jeneza lile, njiani wakamjia watu ambao wanamjua kwa ajili ya kumuuliza masuala ya dini. Wakati walipokuwa wanamuuliza, kila wakimuuliza ananyamaza kimya, hawajibu. Kila wakimuuliza ananyamaza kimya, hawajibu. Mwisho Imamu Abu Ubaida akamwambia, ana fi shughlin min kalamikum, mimi nimeshughulishwa kutokana na maneno yenu na mazungumzo yenu. Maana yake anataka kuwaonyesha kwamba katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu anaposhindikiza jeneza anatakiwa anyamaze kimya na azingatie kile ambacho kinachojiri katika ule msiba uliotokezea. Lakini pia wanasema ulama, alikuwa ni mtu ambaye ni shadidul mahabba linnabii sallallahu alayhi wasallam, ni mwingi wa mapenzi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akidhihirisha mapenzi yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kiasi ambacho alikuwa anawaheshimu hata wale watu ambao wanaoishi katika mji wa Madina, mji ambao alioishi Mtume sallallahu alayhi wasallam, mji ambao aliozikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanasema katika wanafunzi wake al-Imamu Abu Ubaida kulikuwa kuna wanafunzi wawili wanatokea katika mji wa Madina. Mmoja anaitwa Muhammad ibn Habib al-Madani na mwingine alikuwa anaitwa Muhammad ibn Salama al-Madani. Hawa wote walikuwa ni katika wanafunzi wakubwa Imamu Abu Ubaida, wanatokea katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imamu Abu Ubaida namna alivyokuwa akimheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kanu yaqulun, walikuwa wakisema kana Abu Ubaida la yanhadhu li ahadin min talamidhatihi, alikuwa Imamu Abu Ubaida wanapokuja wanafunzi wake kumsalimia alikuwa hanyanyuki, illa lilithnain, isipokuwa alikuwa akiwasimamia wanafunzi wawili ambao ni hawa wawili ambao nimewataja. Kwa nini? Ihtiraman lahuma, kwa ajili ya kuwaonyesha heshima wanafunzi hawa, lijiwarihima limathwa nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wanatokea katika mji ambao alioishi na aliozikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia katika sifa za Imam Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala ni alwara. Wara manake ni mtu kuwa na sifa ile kujiepusha na mambo ya haramu, riziki za haramu au mali ya haramu au mambo yenye utata utata, mambo ya shubuhat. Hii ni katika sifa moja ambazo wanasifika nazo watu wacha Mungu, na ni sifa ambayo sasa hivi pengine katika jamii yetu imetoweka sana, kwa maana kwamba mtu yuko tayari kuchuma riziki ya haramu au yuko tayari kupokea mali ya haramu, hata kama yeye anajua kwamba hii ni haramu, basi yeye anakuwa ni mwepesi kuchukua riziki ile ya haramu, muhimu tu kwamba yeye ashibishe tumbo lake. Hili ni jambo ambalo lilikuwa halipo katika zama za watu wema. Maswahaba ridwanullahi alaihim na tabi'in walikuwa ni watu ambao ni wepesi sana katika kujiepusha na riziki za haramu. Na ndio maana hata Masahaba ridwanullahi alaihim, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anasema kwamba kunna nad'u 70 baban min al-halal makhafata al-wuqu'i fi al-haram, tulikuwa sisi tunaacha milango 70 katika halali kwa ajili ya kuepukana na haramu. Na imekuja katika athar, man lam yubal, mtu ambaye aliyekuwa hajali riziki yake inamjia kutoka katika mlango gani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia hatojali kumuingiza katika moto katika mlango wowote katika milango ya moto. Kwa hiyo mtu anatakiwa pia ajitahidi kuepukana na riziki za haramu. Riziki za haramu zinamuathiri mtu kuanzia katika ibada zake, katika matendo, katika vitendo vyake, lakini pia katika maisha yake kwa ujumla. Mtu anaathirika kwa sababu ya kula riziki za haramu. Siku moja Al-Imamu Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala alitoka na mmoja katika wenzake min fudalai alqaum, katika watu waliokuwa wabora na katika watu wacha Mungu, akiitwa Sabiqul Attar. Alikuwa ni mmoja katika wenzake Al-Imamu Abu Ubaida. Walitoka katika mji wa Basra wakaenda katika mji wa Maka kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada za hija. Wakati walipokuwa katika mji wa Maka, alipita mwanamke mmoja Arabia, ni bedui huyo mwanamke. Wakana laha jaddiyun, mwanamke yule alikuwa anamiliki mbuzi mdogo, wa labanun, na maziwa, wa samanun, na pia alikuwa anamiliki samli. Huyu Sabiqul Attar mwenzake al-Imamu Abu Ubaida naye pia alikuwa ana kidani na alikuwa ana kikopo au alikuwa ana chupa ya mafuta mazuri. Kwa hiyo akataka abadilishane na yule mwanamke, ampe hivi vitu ambavyo anavimiliki yule mwanamke na yeye ampe hivi ambavyo anamiliki yeye. Yule mwanamke akakubali, akachukua ile chupa ya uturi na akachukua kile kidani ambacho kapewa na Sabiqul Attari, na yeye akampa yule mtoto wa mbuzi na akampa samli na maziwa. Al-Imam Abu Ubaida rahimahullahu ta'ala, baada ya kuona muamala ule, akaona hapa kuna kitu ambacho kimefanyika hakijuzu kufanyika. Sasa akasubiri wakati Sabiqul Attari anaenda kumpelekea yale maziwa ambayo kachukua kwa yule mwanamke, anamkaribisha kunywa yale maziwa. Al-Imamu Abu Ubaida akakataa kunywa katika maziwa yale, akamwambia akhir anna labanaka ya Sabiq, tuondolee maziwa yako ewe Sabiq, sitaki kunywa katika maziwa yako ewe Sabiq. Sabiq al-Attari akashangaa kwa nini Abu Ubaida hataki kunywa katika maziwa yale. Abu Ubaida akamwambia, inaonekana kwamba hapa hakukuwa na uadilifu katika huu mubadala, hii kubadilishana kwenu baina yako na yule mwanamke. Basi Sabiqul Attari akataka al-Imamu Abu Ubaida amfanyie thamani ya vile vitu ambavyo katoa yeye na vile vitu ambavyo kapewa na yule mwanamke. Je, kuna usawa wote baina ya vitu vile? Baadaye wakagundua kwamba kweli Sabiqul Attari alikuwa kambuna sana yule mwanamke wakati alipochukua vitu vile, na yeye akampa vile ambavyo alivyompa, na kwa ajili hiyo akatoa dirhamu 4 akampelekea yule mwanamke kwa ajili ya kutoka katika jambo lile la haramu ambalo alikuwa kaingia yeye. Inshallah, kwa leo ndugu zangu Waislamu tutafikia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.